Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, dakika 90 zimekwisha kutamatika hapa katika dimba la Liti katika uwanja huu wa Singida Black Stars, na niko na captain hapa Kennedy Juma atakwenda kuniambia kwa namna ambavyo mchezo ameutazama, lakini pia ugumu walikutana nao wapi. Captain, mambo?
Of course tunamshukuru Mungu.
Mambo, mambo.
Poa poa poa, inakuwaje?
Shwari mzima.
Namshukuru Mungu.
Sawa, Captain, kwanza hongereni kwa kuweza kuzipambania alama tatu katika uwanja wenu wa nyumbani.
Asante sana. Ni kweli mechi ya leo ilikuwa tough sana. Unajua Dodoma Jiji mliokuwa mnasema jana, hii ni kama ni dabi. Kwa hiyo first half sisi tuliwin game, second half wenyewe wamekuja kuwin game na mpira ndo ulivyo. Kwa ila ndo wanasema kwamba mpira ni dakika 90, tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu pia kwa hilo.
Takribani mechi nne mfululizo mmekuwa mkisuasua kupata alama tatu, lakini leo katika uwanja wenu wa nyumbani mmefanikiwa kuzitetea alama tatu. Captain, nini hasa kimechagiza ushindi huu kupatikana?
Unajua sometime labda naweza nikasema kwamba kucheza nyumbani huwaga kuna advantage fulani ila kusuasua kwa mechi nne inatokeaga tu na ni mpira wewe inatokea, lakini mwalimu ameshaona makosa tulipoyafanya, leo walifanya masahihisho mazoezini, leo ndio maana tumepata ushindi.
Au pengine kucheza mechi mchana pengine ndio imewasaidia kwa upande wenu kama advantage?
No, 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 sio kweli. Kucheza mechi mchana si na wenyewe walikuwa wanacheza mchana na sio kwamba mara ya kwanza wenyewe kucheza mechi mchana.
Ndio. Mechi inayofuata mnakwenda kukutana na Ken Gold.
No, Prison.
Prison, ya Prison. Tuambie kwanza nini ambacho tutarajie kukiona katika mchezo huu?
Sisi ni mwendo wetu tu ule ule wa ushindi kama kawaida.
Yaliyotokea hapa ule ule. Ile nafasi ya top 3 kwenye ligi kuu, msimamo wa ligi, tutegemee kuiona au bado ni mapema sana?
Sasa hapo sasa No, bado mapema sana, lakini ndo tuna ni aspect yetu ya kuwa top 3, ila tusitoke kwenye top 4, ila tuwe top 3 na top 4 pale pale ndo malengo yetu yalipo.
Kama mchezaji sasa, malengo yako ni yapi ndani ya timu?
Malengo yangu ni timu yangu nataka ifanye vizuri ili tuweze kushiriki ligi za kimataifa.
Tutegemee kuona ukiendelea kusalia Singida Black Stars au kuna ofa zimekuja kwenye dirisha hili dogo?
Of course na yenyewe no, of course na yenyewe ni timu bado tunapambana.
Kuna ofa zimekuja mezani kwako?
Bado.
Bado?
Bado.
Ikitokea zimekuja
Inshallah tutamuomba Mungu.
utamwomba Mungu. Shukrani sana.